Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema zake subhanahu subhana zimfiki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa i'rad adam al-intisab, yani dalili za mtu aliyeshindwa, aliyekosa nguvu za kiume. Dalili ya mwanamume aliyekosa nguvu za kiume. Tunasema adami lintisab, mwanamume kushindwa kusimama, turafu biadami alqudrat ala wusuli ala intisabi aladwi dhakari wa iqamati jimai kamila. Tunaposema huyu hana nguvu za kiume, maana yake tunanyambulisha ya kwamba ni upungufu kukosekana uwezo wa mwanamume huyu kuweza kusimama kiungo chake cha kiume na kuweza kulisimamia tendo la ndoa kwa ujumla wake. Kwanza, anapokosa mwanamume huyu kiungo chake cha kiume kuto kusimama, hii ni mojawapo. Lakini pia isiishie hapo, kukosa uwezo wa kulimudu tendo la ndoa. Maana yupo anayeweza akasimama, lakini uwezo wa kumudu tendo la ndoa akawa hanao. Na kuna mwingine yani anapokuwa amesimama pap, mama nani, hebu changamka huko, akichelewa tu mlingoti wenyewe umedondoka. Na kuna mwingine anaweza akasimama, lakini akienda kukutana katika tendo lao lile, hana uwezo wa kuendelea kubaki amesimama. Kwa safari ya kwanza akabaki amesimama, safari ya pili amebaki amesimama, safari ya tatu amebaki amesimama. Hana uwezo huo. Yaani yake akiweza kusimama sana ni kumudu tu hii safari ya kwanza, na hii safari ya kwanza kishaisha, na yeye mwenyewe amekwisha hapo hapo. Na hata hiyo safari yenyewe ya kwanza pia mpaka aje ipate hii, wala hata ichukui muda, ni sekunde nadhani zile, au sivyo? Au wewe mwenzangu unasemaje? Sekunde sio? Kama sekunde ikizidi sana sekunde 30 tu, habari yake imeisha, na hana uwezo wa kubakia akiwa amesimama. Hiki ndicho tunachokiongelea, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, Mwenyezi Mungu atupe ponyo yake, Mwenyezi Mungu atuondoshee balaa hili au mtihani huu, kwa kuwa ni jambo ambalo linawagusa wengi na linawasononesha wengi na linawahuzunisha wengi, na baadhi ya wengine wamekuwa kama imekuwa sasa kama ni fimbo ya kuwachapia. Yaani wapo wanamume ambao imekuwa ni fimbo ya kuchapwa na wenza wao. Yeah. Sasa tukiyafikisha haya majambo kama hivi, si tu kwa kusema kwamba najitangaza sio, yupo mtu mwingine ana shida na mitihani ya tatizo hili, ndoa yake iko sijui ikoje ikoje, yani.
Muda wote inaweza ikamuharibikia na hajui wapi aende kwa nani ampatie msaada wa kumrudisha katika mazingira yake yaliyokuwa ya zamani kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Sasa tunapolisema jambo kama hili hapa inakuwa ni kama kumrahisishia mtu, kweli sasa kumbe nimepata sasa suluhisho. Maana nilikuwa nawaza sana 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 wapi niende ili niweze kupata nusura, nani anayejua? Hana. Kuna mtu mwingine anaishi katika hii dunia hana marafiki hivyo, hana ile kujichanganya na wanamume vijana vijana, hana. Sasa anapokuwa na tatizo hili anafikiria sasa nimwambie nani hapa? Nimuulize nani? Na kila anayemfikiria anaona kama anaenda kujiaibisha, bora abaki nalo mwenyewe. Sasa unapolifikisha hapa inakuwa kama umempa msaada, nasema fadhali shekhe wangu wallahi. Katika hali ya namna hiyo, na ndio maana tukakuletea na dawa yenyewe inaitwa Kilemea Tembo. Unapata dawa ya Kilemea Tembo. Mnakijua Kilemea Tembo eh? Mnaenda kukipata inshallah. Sasa ikhwan, ndugu zangu, wanamume tunasema man qad yuani min adami al-intisab, nani ambaye hasa anasumbuliwa na tatizo hili la ukosefu wa nguvu za kiume? Wanawazuoni wameeleza, asema mathalan, anasema almashakil aljinsiya wal anana tasbahu shai'a akthar ma'a as-sana au ma'a sinni. Sema tatizo hili la mashakil jinsi, tatizo la kijinsia kwa wanamume, au al-anana. Al-anana yani ni adami al-intisabi, kukosa kusimamisha mwanamume. Ni tatizo tasbahu shaia linalochukua mapana, linakuwa kila siku kila siku kadiri ya miaka inavyozidi kwenda zama, lakini pia kadiri ya miaka inavyozidi kwenda kwa mtu mwenyewe. Hivyo asema wujidati ba'd al-abhathi anna arba'a aslu mia min ar-rijali fi sanni ath-thalathina ila khamsun yuwajihuna mashakil aljinsiya illa anana. Tafiti za wanawazuoni nasema yamekutwa masomo mbalimbali sana ya mubahithuna albahithuna, wale wa tunasema watafiti wa kimaradhi hawa wa kisunna, watafiti wetu wa kisunna na tiba za kimimea. Tafiti hizo zimegundulika kwamba arba'a au arbaina aslu mia, asilimia 40, asilimia 40 ya minarijali ya wanamume. Tena hawa asilimia 40 ya wanamume fi sanni 30, walio kuanzia miaka ya 30 ila 50, mpaka kufika miaka 50, yuwajihuna min mashakil jinsi, hawa wapo katika dimbwi la upungufu wa nguvu za kiume kuanzia miaka 30 mpaka miaka 50 hapa. Subhanallah. Anasema biraghmi min dhalik laysa sahiha anna haulai rijal lan yastati'una mamarisat aljinsi. Asema pamoja na hayo waweza kuwakuta hawa wanamume hawa kiafya, kwa afya zao au katika umri wao miaka 30, miaka 50, si sahihi. Yani ukiambiwa kwamba huyu hawezi kufanya tendo la ndoa mpaka unasema a, si kweli, huyu anaweza. Bali wengi huwa tunajua mpaka mtu afike miaka 50 ama miaka 80, 70, 90, huyu hawezi katika mazingira ya kawaida ukipewa habari ya namna. Lakini ni kweli ukipewa habari ya namna hii, wapo kuanzia miaka 30 kwenda mpaka 50, asilimia 40 ya wanamume wote Duniani wanasumbuliwa na nguvu za kiume kwa asilimia hizo. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atusaidie. Lilladhina yuanuna min alanana, asema kwa wale ambao wanasumbuliwa na anana, yani kushindwa kusimama au kusimamisha ume zao. Hunaka aladida min alilajati almufida wallati tastati'u an tarji'a ladayhim almut'at walqudrat ala almamarisati aljimai kamila. Sikiliza hiyo, asema usikate tamaa. Mwanazuoni anasema usikate tamaa. Hunaka aladida min alilajati, zipo tiba nzuri kabisa ambazo atakuja kutuelekeza hapa na ambazo na mimi ndizo nimezozikusanya katika mkusanyo huu na nikaita Kilemea Tembo. Mwanzoni huu anasema zipo faida nyingi min alilajati za matibabu elmufida, tena zenye kufidisha kabisa na ukatoka una faida nzuri kabisa baada ya kutibika. Walladhi tastati'u an tarji'a ladayhim almut'ata, ambazo dawa hizo zina uwezo wa kukurudishia wewe mwanamume uwezo mut'ata wa kustarehe vyema kabisa, yani wa qudrata ala almamarisati aljimai kamila, na kuweza kulimudu tendo la ndoa kikamilifu kabisa kabisa. Yani unatumia Kilemea Tembo vizuri nitakavyokuelekeza, kama jinsi walivyoelekeza wanawazuoni hawa, wallahi unarudi kuwa nganganga ngongongo biidhnillahi tabaraka wa taala. Alasbabu adam alintisab. Ndugu zanguni, zipo sababu nyingi sana zinazomfanya mtu ashindwe kuwa nganganga. Zipo sababu nyingi, mfano al-amradhu muzmina, maradhi ya muda mrefu sana yanaweza yakamfanya mtu kuwa akakosa kuwa nganganga. Asema wahid min kulli rajulaini maridan bisugar, asema kulingana maradhi jinsi yalivyoshamiri, hasa maradhi ya sukari, kwamba kwa kila wanamume wawili duniani na hasa zama zetu hizi tulizo nazo, basi mwanamume mmoja anasumbuliwa na sukari. Na sukar ni moja ya amradhul muzmina, ni moja ya maradhi ya muda mrefu. Ndio maana utasikia mtu, wewe sukari yako ni muda gani? Huu mwaka wa 7 sasa naugua sukari, huu mwaka wa 10 naugua sukari, huu mwaka wa 15 naugua sukari. Haya ndiyo maradhi yanaitwa maradhi ya muda mrefu, kama vile pressure. Pressure, mimi naugua huu mwaka wa 8 naugua pressure, huu mwaka wa 10 naugua pressure. Lakini huwezi kusikia eti huu mwaka wa 10 naugua malaria. Haya sio maradhi ya muda mrefu eti mwaka wa 20 naugua typhoid. Yapo maradhi almuzmina, na ndio tunazungumzia hapa al-amrad almuzmina, maradhi yanayodumu kwa muda mrefu ni moja ya sababu ya baba kumfanya kutokuwa nganganga. Maradhi ya sukari. Yuani aidha min mashakil aljinsia, maradhi ya sukari yanapelekea kukosa kuwa na nguvu za kiume. Almuhafadhatu ala sukar mutawazin yusaid fi taqlil min khatar almuanat min alanana. Asema maradhi haya ya sukari ya ndiyo moja ya maradhi yanayopelekea mtu kufikia katika anana, kupelekea kupunguza uwezo wa mtu wa tendo la ndoa mwanamume katika hali ya namna hiyo. Lakini pia namtil aish, maisha nayo ni moja ya sababu kumfanya mwanamume kutokuwa nganganga. Na haya maisha ninayozungumzia si kwamba eti kipato chao kidogo, kula kwao kidogo, huko si sana kihivyo. Namtil aish, tunasema lifestyle. Lifestyle. Na moja ya lifestyle nitakwambia atadkhin, kuvuta sigara. Uvutaji wa sigara ni lifestyle ya mtu, ndio alichagua maisha yake, sio kwamba eti akiacha kuvuta sigara atakufa, la hasha. Lakini ndio hivyo, Asema liakthari min mashrubat alkahuliya, na watumiaji wengi wa vinywaji vyenye alkoholi nyingi ni moja ya sababu ya kuwapelekea kutokuwa na uwezo wa kusimama vyema. Walistimali almukhudarat, na wale wenye kutumia mukhudarat kama madawa ya kulevya, anapiga sindano sijui au sivyo, asaga mirungi na mambo mengine kadhalika. Kad tusabibu aidha darara liawiyati damawiya wa taqlili tadafuq damu lilqadib. Asema kitendo hivyo au vitu hivyo vinapelekea kwa mwanamume huyu kupata madhara ya kimishipa ya damu, mishipa ya damu ikapata madhara, kwa sababu kiungo cha kiume kinahitaji mishipa yake iwe salama na itembeze damu vizuri, na kiungo cha kiume kinahitaji mzunguko wa damu vizuri. Sasa kama damu itakuwa haifiki vyema katika kiungo chenyewe, kwa sababu mishipa ya damu imeshapata athari kufikisha damu katika kiungo, maanake wewe huwezi, utakuwa umesimama, utakuwa nani tu hohehahe tu katika hali za namna hiyo. Lakini katika hali hizo tukasema inakuwa hivyo. Kwa hiyo alwazni zaida, vile vile kuna mtu anaweza kawa ni mnene, unene umepita kiwango ikampelekea kutokuwa na nguvu za kiume. Wa adam mamarisat tamarina riyadhiya qad yudiyani ila adami intisab, sema na vile vile kukosa kufanya mazoezi. Pamoja na mlorongo haya yote, bado ni wewe ni baba ambao ulijibweteka, yani maana yake uwezo asilimia kubwa ya kukosa uwezo wa nguvu za kiume upo. Jitahidi upate dawa yetu inaitwa Kilemea Tembo, nitakupatia kwa idhini yake na utakuja kunishukuru insha Allah. Ijraat tibia. Kitu kingine kinachowapelekea wanamume kukosa nguvu za kiume ni kama alipata kufanyiwa upasuaji kupata kufanyiwa upasuaji. Najua narukaruka mambo mengi tu, lakini ningeweza katika lifestyle kuna upigaji punyeto, vyote vimo, masturbation, tunapiga masturbation kutwa, kufuru, zote hizi ni lifestyle. Ni mambo mengi tu, lakini nakudodosea kulingana na muda hautoshelezi. Ikhwani, ilajat mukhtalifati mithli ilaji sartan. Mwanamume tunasema matibabu ya aina tofauti tofauti ambayo mwanamume anaweza kawa ameyapata au amepitia. Mfano mithl ilaj sartan, matibabu ya kensa, saratani, au alburustat, au akawa amefanyiwa upasuaji wa prostate, sartanul mathana, au akawa amefanyiwa upasuaji kwa ajili ya saratani ya kibofu cha haja ndogo. Ahyana yusabibani dara lintisabi wal awiyati damawiya almuhitati biladwi aldhakar. Mwanazuoni anasema mara nyingi sana kibofu cha haja ndogo, tatizo la prostate kwa maana ya tezi dume, tatizo la saratani katika tezi dume au saratani ya kibofu cha haja ndogo vinapelekea madhara, au operesheni hizo zinapelekea madhara katika kiungo cha kiume kushindwa kusimama vizuri kabisa katika hali za namna hiyo. Sasa wapo wanamume ambao wameshakwisha pitia katika mazingira kama hayo, na wanazuoni maanake hayo yanaelezwa, lakini pia ipo suluhisho lake kwamba hii mimea ni mimea inayoendana na madhara kama haya aliyopitia mwanadamu huyu na mpaka akawa si mlingoti chuma. Kwa hiyo akipewa dawa hizi anaenda kuwa kilemea tembo kweli kweli. Ama tanawulul adwiya, sababu ya mwisho ambayo nitakataka nifungie leo, matumizi ya madawa. Matumizi ya madawa. Al-anana kad tahduthu kaithar Janibiya adwiyati muhaddada, sema hii ukosefu wa nguvu za kiume huku kunaweza kukotokelezea kwa mambo mengi. Mwanazuoni anasema mithl adwiya khafdi dhakti dami, anasema kama vile matumizi ya madawa makali na hasa kwa maradhi yale amradhu muzmina, yale maradhi ya muda mrefu, madawa yake sasa yanaweza yakawa ni moja ya sababu ya kumpelekea huyu mwanamume kukosa nguvu za kiume. Mathalan, mwanazuoni akasema kama vile madawa ya presha, adwiyatil iktiab, madawa ya kuondosha msongo wa mawazo, al adwiyatil muhdi, yani dawa za kumstua mtu vile. Rijalu alladhina yulahidhuna bidaya ajiz jinsia fi aqab tanawul adwiyati tajibu alaihim tawajjuhu ila tabibi mualish. Asema wanamume wote ambao wanasumbuliwa na matatizo ya kimadawa, madawa haya, madawa ya presha, madawa ya sukari, madawa ya kifua kikuu, sijui madawa ni madawa makali makali makali, madawa ya ukimwi, sijui huyu anatakiwa aende akaonane na mtabibu mwenyewe macho kwa macho. Njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua, utanikuta mimi Sheikh Khamis Suleimani, tutaonana macho kwa macho, nitapata hadithi yako namna gani ulivyopitia huko. Sasa na kwa dawa hii ya kilemea tembo uende ukaitumie kwa namna gani? Ikhwan, ndugu zangu, Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua tunapatikana Dar es Salaam. Ama wewe uliopo mikoani tutaweza kukufikishia kwa idhini yake Rahmani. Nachosubiri kwako wewe ni oda yako. Ama wewe ulioko nje ya nchi huko katika mabara Amerika na Asia huko, wewe niambie tu Sheikh Khamis Suleimani, kwa hakika sisi huku tumekwisha. Mimi nitakufikishia pakeji yako ya kilemea tembo na wallahi utakuja kunishukuru kwa idhini yake Rahmani insha Allah. Ikhwan, nipende kuambia kwamba mimi Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, tunafanya dua kuwaombea watu na tunafanya tiba kuwatibia watu. Wewe ambao una matatizo mazonge ya aina mbalimbali na unataka kufanyiwa dua, njoo tukuombee dua, njoo tukuinulie mikono, njoo tukusononekee mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yawezekana katika ndimi zetu sisi ndio ikawa sababu ya wewe kwenda kupokelewa yale yanayokusumbua. Sema kama jinsi Bwana Mtume anasema, turbatu ardina biriqati ba'dina tushfi saqimana biidhni rabbuna. Anasema udongo wa ardhi yetu kwa mate ya mmoja wetu inaponya maradhi yetu kwa idhini yake Mola wetu. Basi inshallah nikutakie kula kheri na nikuage kwa sasa kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.